After attending a church service at AIPCA Thika Cathedral, leaders allied to Linda Mwananchi movement converged at Kivulini grounds in Thika Makongeni, where they addressed supporters during a well-attended political rally. The coalition directed much of its message to the Mount Kenya region, calling on voters who backed President William Ruto in 2022 elections to reconsider their support ahead of the next polls. The delegation received a warm reception from local leaders, among them Murang'a County Governor Irungu Kang'ata and Jubilee Deputy Organizing Secretary Paul Njoroge.
Tutazungumza na viongozi wote katika upinzani ambao wanaamini one term, tuhakikishe kwamba, kwa sababu hawa ndugu zetu kina Riggy G wakienda peke yao, mimi najua watashinda Ruto, lakini watamshinda saa 8. Sisi wana Linda Mwananchi tukienda peke yetu tutashinda Ruto, lakini tutamshinda saa 8. Lakini wananchi wanatuambia hii kitu wanataka tumalize saa 12 asubuhi.
Sasa tutaenda kuwinda pamoja. Tumekuja hapa ili tuwinde enemies wetu. Tumekuja hapa ili tuwinde maadui wetu. Adui yetu ya kwanza ni nani?
This is the happiest day of my life. This is the happiest day of my life. I've come to Thika, I've seen rallies. Lakini sijaona rally kama hii hapa Thika. Nimekuja hapa na Matiba, tumekuja hapa na Raila, tumekuja hapa na Mwite. Sijaona umati kama huu. Harambee!
Governor Kang'ata, who has recently signaled a rift with the ruling UDA party, used the occasion to further underscore his changing political alignment.
Ile imesema nije ni support hawa vijana. Kwanza nimeambia huyu rafiki yangu Sifuna wakiwa na Babu na Orengo watafuta Wamunyoro, si ndio? Watafuta nani? Watafuta nani? Mimi hakuna kitu nataka. I only want a better Kenya, a better. So Mheshimiwa Kang'ata, nataka nikuhakikishie nikiwa hapa Thika, sisi wanalinda Mwananchi hatuna shida na kiongozi yeyote ambaye anasema one term, kwa sababu na sisi tunaamini one term. Unasema tuongee na watu.
The convoy, which also featured members of the splinter faction within ODM, later proceeded to Githurai along Thika Road. Opposition leaders continued to criticize the government's policies while pressuring for a change in the country's leadership. As the 2027 general elections draws closer, opposition coalitions are yet to settle on a presidential flag bearer, even as President William Ruto maintains that they should present a stronger challenger.
Siku ya leo tunaongea imara na tunasema imetosha. Imetosha kuona kijana akihangaika na hana kazi. Imetosha kuona mama kama huyu akikuja kutafuta school fee hapa kwa rally na hawezi pata.
Tunasema saa ngapi asubuhi? Saa ngapi asubuhi? Tuone mkono juu, kila mtu anakubaliana. Na wamama tunasema wakati wetu ni huu.
Reporting for TAS TV, I'm Grace Tabitha.